Bwana.
Kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Tunakuimbia, tunakutukuza wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Ni wewe, ni Mungu Baba wewe.
Ni Mungu Baba.
Wewe
Ni Mungu Baba wewe. Ni Mungu Baba.
Wewe
Ni Mungu Baba wewe. Ni Mungu Baba.
Wewe.
Ni Mungu
Jehova, unastahili sifa na utukufu Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wewe
Ni Mungu Baba wewe. Ni Mungu Baba.
Wewe ni Mungu Baba wewe
Ni Mungu Baba.
Wewe
Ni Mungu Baba wewe. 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 Ni Mungu Baba.
Oh, wewe ni Mungu Baba
Wewe ni Mungu Baba.
Oh, wewe
Ni Mungu Baba
wewe
Ni Mungu Baba.
Oh, wewe
Ni Mungu Baba
wewe.
Ni Mungu
Jehova, unastahili sifa na utukufu Masia. Tunakualika usingalitupungukia Jehova, unatukuka katika maisha yetu Jehova. El Shaddai ni wewe Masia. Bwana, kuna mwingine kama wewe Masia. Unastahili sifa na utukufu.
Maana wewe ni Mungu umeinuliwa.
Jehova, unastahili Bwana, unatosha katika maisha yetu. Tunakualika usingalitupungukia
Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova.
Bwana, upate kuwa pamoja nasi. Bwana, usingalitupungukia
Tunakutukuza kwa sababu na unatosha kuwa mfalme. Tunaliinua jina lako na kukuabudu.
Pale ambapo tunakuishwa na nguvu ni hapo hapo
Tunakutukuza kwa sababu ya ukuu wako. Tunakuinua mfalme.
Tuseme nini Bwana Yesu?
Asante Bwana. Haleluya.
Kubali sifa imetoka kwetu. Hakuna wa kulinganishwa
Haleluya, Bwana unatosha katika maisha yetu Jehova. Hakuna mwingine kama wewe.
Tuko hapa Bwana.
Oh, unastahili Bwana. Twainua mikono yetu. Oh, mtakatifu, twainua mikono yetu tukisema mtakatifu, wimbo ni wako Sifa hizi ziwe manukato. Imba tena wimbo huu, wimbo huu ni wako, Muumbaji wa vyote, sifa hizi ziwe manukato. Sema wimbo huu, wimbo huu ni wako, Muumbaji wa vyote, sifa hizi ziwe manukato. Wimbo huu, wimbo huu ni wako, Muumbaji wa vyote, sifa hizi ziwe manukato. Imba wimbo huu, wimbo huu ni wako, Muumbaji wa vyote, sifa hizi ziwe manukato. Wimbo huu, wimbo huu Nyenyekea tu mbele za Bwana. Wimbo huu ni wako, muumbaji wa vyote, sifa hizi.
Wa vyote ziwe
Tunakualika Jehova, usingalikuwa mbali nasi Bwana. Tunasema ya kwamba wimbo huu ni wako Jehova.
Asante Bwana Yesu.
Sifa hizi Bwana ziwe manukato mbele zako, kwa maana unatosha.
Nani mwingine tunaweza kurudisha sifa Bwana isipokuwa wewe?
Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Maabudu yetu tunaenda kuikabidhi mikononi mwako.
Tuko hapa Bwana,
Tunakualika usingalitupungukia Masia, kwa maana unatosha.
tukihitaji useme neno moja kwa ajili ya wana wako.
Usingalikuwa mbali nasi Jehova, kwa maana unastahili sifa na utukufu.
Ona huyu baba ako hapa Bwana, amejitayarisha
Ni nani mwingine Bwana anastahili sifa zako na utukufu Masia?
kwa ajili ya kustahili kukusikia neno kutoka kwako Bwana Yesu.
Hakuna mwingine wa kustahili zile sifa zako Bwana.
Ona huyu mama, ona huyu dada, ona huyu kaka, ona huyu mtoto.
Unatosha katika maisha yetu. Unastahili Bwana na unatosha.
Bwana Yesu,
Tunakualika upate kwa pamoja nasi Jehova.
usingepita bure Bwana.
Usingalitupungukia Masia, kwa maana bila wewe kuwa pamoja nasi hatuwezi Masia.
Acha uzungumze na wana wako jioni ya leo.
Simba wa Yuda, tunakualika upate kuwa pamoja nasi Bwana, utuvike nguvu zako na mamlaka yako Masia.
Ewe ambao umefungua mlango Bwana ya kukusanyika mahali hapa, acha Bwana waone mkono wako. Acha kila mtu asikie neno kutoka kwako Bwana Yesu.
Usingalituachilia Jehova. Bwana, siku ya leo tunakualika upate kutuonekania, utende yaliyo mema kwa ajili ya maisha yetu.
Sema neno moja na wana wako Bwana. Tuko mbele zako, tuko hapa muda huu Bwana.
Maabudu yetu tunakwenda kuikabidhi mikononi mwako. Nina imani ya kwamba utatuachilia Bwana.
Asante Baba.
Yale tuliyoyatoa Bwana umeyapokea.
Asante Bwana,
Nina imani ya kwamba madhabahu ya shetani hayatapata nafasi mahali hapa.
wewe ni mwema, ni mwaminifu kwetu,
Tuna imani ya kwamba nguvu zako zitatamalaki mahali hapa.
unatujua, unatuelewa, watutambua,
Utakwenda kutuonekania Bwana.
lakini Bwana umeruhusu tukusanyike mahali hapa
Haijalishi uchovu Masia,
Simama
siku ya leo.
lakini nguvu zako zitakwenda kwa
kwa miguu yako, simama
Acha tuseme
pamoja nasi.
kwa miguu yako.
asante Bwana Yesu.
Amen. Bwana unatosha.
Na sisi wote tuanze kumuomba Jehova, tumwabudu Mesia, ya kwamba leo ni siku ya 9. Umwambie Bwana, ninakushukuru kunileta tena katika uwepo wako siku ya 9. Nimesema msimama kwa miguu. Siku ya 9 ambayo Bwana umeniwezesha, umenipa nguvu, umeniwezesha, nimekuja mahali hapa. Bwana, nisitoke jinsi nilivyoingia. Ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako, ninaomba utofauti. Usikie maombi yangu, usikie kilio changu, na siponde muda wangu wote wiki hii yote mbili bure, lakini nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kuomba ili jamii yangu Mungu upate kututembelea, upate kuleta utofauti katika maombi yangu, ili misingi yote ya kizazi iliyotawala maisha yangu ipate kuniachilia, misingi yote ya laana ya familia yangu ipate kuniachilia. Anza kuomba kwa jina la Yesu, anza kuomba kwa jina la Yesu.
Jehova, tunakualika Bwana, usingalitupungukia.
Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu.
Unatosha katika maisha yetu Jehova, usingalitupungukia Masia.
Tuko hapa Bwana, unatujua,
Bwana,
Omba kwa jina la
unatuelewa,
tunakualika usingalikuwa mbali
Yesu.
unajua haja ya mioyo yetu, unajua kinachotusumbua,
nasi. Bwana, tunasema ni asante na shukurani kwa maana umetuwezesha Jehova.
Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu.
Bwana, nakualika utamalaki mahali hapa Bwana, usingalitupungukia Jehova, kwa maana unatosha.
Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu.
Bwana, tunakwenda kukualika usingalikuwa mbali nasi.
Omba kwa jina la Yesu.
Lakini Bwana
Bwana, tunakwenda kuikabidhi maabudu yetu mikononi mwako, kwa maana unatosha.
Omba kwa jina la Yesu. Mungu aliyotupa maombi haya ana kusudi.
Bwana, tunaomba upate kuwa pamoja nasi
Omba,
hali
Bwana, haja ya mioyo yetu
mwambie tu jambo, mwambie tu
yaliyo mema kwako,
ijulikane nawe, kwa maana unatosha.
neno moja.
pako
Omba kwa jina la
Bwana, kuna mwingine kama
ili Bwana Yesu
Yesu.
wewe, ndio maana tunasema ni
turuhusu.
Omba kwa jina la
asante na shukurani.
Sisi ni
Yesu.
Bwana,
wachafu,
Omba kwa jina la Yesu.
unastahili sifa na utukufu.
Omba kwa jina la
bali
Tunavunja mbinu zote za huyo
Yesu.
tumekusanyika mbele zako, hatufai hata kuliita jina lako, lakini Bwana Yesu umeruhusu kufika siku ya leo.
ibilisi Jehova. Unatosha Masia, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Tunakualika Bwana, nguvu zako zipate kuwa pamoja nasi.
Tunasema asante, jina lako lihimidiwe lipewe.
Utujaze Bwana jioni ya leo, usiku ya leo Bwana, tunaalika nguvu zako na falme zako zipate kuwa wazi kwa ajili yetu.
Bwana, tuko hapa, tuko hapa Bwana, tukihitaji neno kutoka kwako Bwana Yesu.
Jehova, usingalituachilie Masia, kwa maana tunajua kimbilio letu la pekee ni wewe Masia.
Uturehemu, usitazame wingi wa maovu yetu, usitazame wingi wa matendo yetu mabaya, usitazame wingi wa kukufuru, usitazame wingi wa matendo na mapenzi yako, usitazame wingi wa fikra zetu mbaya, bali Bwana endelea kuturehemu, endelea kuturehemu Bwana, ili Bwana tupate kusikia kile ambacho unachohitaji kusema na sisi Bwana.
Mtetezi mkuu wa maisha yetu ni wewe Bwana. Twende kwa nani Bwana? Kwako tunastahimili Bwana, tunajihisi kwamba tumetosha tukiwa nawe Bwana. Haja yetu ni wewe kuwa pamoja nasi Masia. Tunabomoa nguvu zote mbaya Bwana, tunakualika upate kuwa pamoja nasi Bwana. Onekana na utamalaki mahali hapa. Nguvu zako tunazihitaji Jehova, usingalituachilia Jehova.
Sema na wana wako, sema na wana wako kupitia neno, sema na wana wako kupitia maono, sema na wana wako kupitia dhamiri safi, sema na wana wako kwa njia tofauti Bwana.
Maabudu yetu mikononi mwako Masia, kwa maana unatosha. Hakuna mwingine Bwana ambaye tunaweza kumtukuza isipokuwa ni wewe Bwana. Ni wewe ambaye unatuwezesha kuishi Jehova, ni wewe unatulisha, unatuvika Masia.
Tuko hapa Bwana Yesu, tukihitaji uzungumze neno, Bwana anasema tunapolemewa na mizigo mizito, tuje kwako, wewe utatupumzisha.
Vyote tunavyovitenda ni kwa nguvu zako Masia. Chochote kile tunafanya ni kwa ajili ya nguvu zako.
Na ndio muda huu Bwana, tuko hapa.
Unatubariki Bwana, unaenda kusimama kwa ajili yetu.
Ona huyu baba amekuja na mizigo ya magonjwa, ya kazi, ya umaskini, ya shida tofauti.
Haujawahi kutupungukia kamwe Masia. Bwana, tunakualika upate kuwa pamoja nasi.
Ona huyu mama, ya utasa, ya ugumba, ya matatizo mengi.
Endelea kusimama kwa ajili yetu Masia, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaalika nguvu zako zipate kuwa pamoja nasi.
Bwana utuonekanie,
Ni nani mwingine anaweza kusimama na kutenda yale unayoyatenda katika maisha yetu?
usione wingi wa maovu yetu Bwana Yesu. Neno lako linasema ukiyatazama maovu yetu ni ndani yake simama.
Hakuna mwingine Jehova, haijalishi ni mangapi tunayatenda. Sisi si wasafi Bwana, tunatenda mengi kinyume na mapenzi yako Jehova.
Bwana, uwe upande wetu kama vile ulivyokuwa upande wa Waisraeli Bwana Yesu.
Bwana, tunafanya mengi kinyume na mapenzi yako, lakini bado hujawahi kutuachilia
Muda huu tunakualika, tunahitaji neema yako,
Yes.
Masia. Haijalishi yote
tunahitaji neema ya Golgotha,
Yes.
tunayoyatembelea, maovu ni mengi
tunahitaji neema ya mbingu.
Yes.
tunayoyatenda Masia,
Bwana, uwambie tena
Yes.
mabaya ni mengi Jehova, tustahili
kwa wana wako.
Yes.
utukufu wako,
Sema neno Bwana,
Yes.
lakini kwa ajili ya rehema yako na
tunaamini ya kwamba
Yes.
huruma yako Bwana
hakuna aliyekuja kwako
Yes.
umetamalaki na unaendelea kuwa pamoja
akarudi jinsi alivyokuja,
Yes.
nasi Bwana.
bali wote waliokuja kwako
Onekana na uzidi kutenda,
Yes.
walirudi wakirukaruka,
haijalishi yote mabaya yako Bwana, tunaenda
Yes.
wakifurahia, wakiona
kuyatenda yale yote
Yes.
mafanikio. Na ndio
yasiyofaa Jehova,
Yes.
maana sisi Bwana
tunakualika upate kuwa pamoja
Yes.
hapa tunahitaji kutoka kwa
nasi na uende kutujaza Bwana.
Yes.
nyumba hii, tunahitaji kutoka kwa mikesha hii, tukirukaruka kwa shangwe na vigelegele, tukiona matunda.
Ni wewe unatuonekania na unatenda makuu katika maisha yetu. Vile vile Bwana, endelea kuwa pamoja nasi, kama usituachilie Jehova.
Bwana, unajua Bwana mahitaji yetu,
Tunaalika moto
Omba, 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 omba.
unajua kila mmoja wetu, unajua shida ya
wako Bwana, tunaalika nguvu toka kwako
Pray, pray,
kila mmoja wetu.
Jehova,
pray,
Unajua
tunaalika
pray.
Bwana, enda
moto kutoka kwako.
Pray.
Usingalituachilia Jehova.
jidhihirishe mahali hapa Bwana Yesu.
Unatosha Masia, unatosha El Shaddai, unatosha Elohim.
Onekana kwetu Bwana Yesu, onekana Bwana, onekana Bwana, onekana Bwana.
Majina yote ni yako Masia, mweza yote ni wewe Jehova. Bwana unatenda Bwana, tunakualika usingalituachilia.
Wewe ni wewe yule jana, leo na hata milele,
Ni kupitia uwezo
Inua mkono wako
hujawahi
wa jina lako
juu.
badilika.
Bwana, naenda kuamini utatenda Masia.
Yale mema ambayo uliyoyatenda, maajabu uliyoyatenda Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninasimama ili niharibu misingi misingi yote,
Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Usiku wa leo ninasimama ili niharibu misingi yote, misingi yote, misingi yote ya familia,
Misingi yote
ya familia, ya damu ya
ya damu ya kwetu inonizulia, inonikalia,
inayonizuilia,
inaonikalia,
inonikalia kwa
inayonikalia,
inaonikalia,
jina la Yesu
kwa jina la Yesu
kwa jina la
ninaharibu, ninaharibu hiyo misingi, ninaharibu hiyo misingi, ninaharibu hiyo misingi inonivaa, inonikalia, inonitawala, ninaharibu,
ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu misingi yote Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu, ninaharibu misingi Jehova yote, ninaharibu, ninaharibu Masia, katika
Ninaharibu,
inaharibu connection yangu, inaharibu
jina la Yesu Kristo. Ninaharibu Jehova, ninaharibu
ninaharibu
baraka zangu,
Masia,
kwa jina la Yesu,
inaharibu
baraka zangu Jehova.
kwa jina la Yesu,
maisha yangu,
Haleluya Bwana,
kwa jina la Yesu,
inaharibu
usingalinipungukia
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaharibu yote kwa
business yangu, inaharibu ndoa yangu, inaharibu watoto
Jehova, nakualika
jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, tunaharibu yote kwa jina la Yesu, tunaharibu, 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 tunavunja, tunateketeza, tunateketeza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
wangu, ninaharibu, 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 haribu, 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 kwa jina la Yesu, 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 haribu, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Holy Ghost.
Fire.
Angalia, tunapozungumzia kuhusu misingi, si kitu ya kucheza tu.
Unatosha Jehova.
Unaweza kuwa mti mzuri, lakini misingi ijapo ni mbaya, hawezi kutoa matunda mazuri. Kwa hiyo unaweza kung'ang'ana utoe matunda mazuri, lakini matunda haitoke mzuri. Ni kulingana misingi kule ulikotoka. Tazama, dada nimempokea, anasema baba yake mzazi ambaye amezaa mtoto wake, lakini baba anakunywa pombe, anamuinamia mtoto wake, ananena juu ya maisha yake.
Kabisa mtoto wako amezaa, na huyu mtoto anaweza kupuuza, anaweza kuzaa watoto, ijapo yeye ataoleka ama anaweza kuzaa, lakini watoto wake kuna maisha watapitia. Kwanzia kwake ajekaa kwa ndoa, anaekaa na mwanaume wanachana, anaekaa na mwanaume wanachana. Ukiangalia miaka yake bado ni mdogo, lakini anasema ameachana na wanaume wanne watano. Sasa hivi wanaume kana anaekaa na wao ni wale yeye analisha, na yeye hana kibarua ya kabaila, anafanya kazi anapata 200. Sasa akuwe tena lisha mwanaume, na yule mwanaume haikaa, anatoka. Sasa huyu dada anaona kwamba maisha yake imeharibika kupitia nani? Baba mzazi. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa mwanamke wa hivi na maisha yako yote inaharibika. Unang'ang'ana sana, unang'ang'ana, vitu haviko sawa, vitu haviende sawa. Unaweza kuwa mwanaume wa hivi kwa sababu misingi ambaye ya kizazi chake kule alikotokea kuna maneno yanamfuata. Haya maneno yanaweza kuwa si kwa mama yako, lakini ilifuata babu na inazidi kufanya kazi juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Haujayatambua kwamba ni maneno gani iliyonenwa. Kwa hiyo kapita kupitia haya maombi, ambie Jehova maneno yote iliyokuwa misingi katika maisha yangu, katika maisha yangu, ninapoingia kwa program ya kufanya maendeleo sipate kufaulu, nipate vikwazo, ninapata vizuizi, mimi ninafukuzwa, mimi ninakataliwa, mimi ninalialia, mimi ninapoteza. Inakuwa hivyo mwimbo, inakuwa hivyo kawaida, ijapo kuna maneno iliyokuwa kwetu inayonifuata kupitia maombi haya usiku wa leo, ninachana naye, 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 ninachana naye. Hayo maneno ninachana naye, hiyo misemo ninachana naye, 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 ninachana naye, ninachana naye, ninachana naye. Omba, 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 omba. Hayo maneno, hayo maneno, hiyo misemo, hayo maneno, hiyo misemo, hayo maneno, hiyo misemo, hayo maneno, hiyo misemo, ikuachilie, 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 ikuachilie kwa ibada hii, ikuachilie kwa jina la Yesu, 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 ikuachilie hiyo mineno, hiyo misemo, by fire, by fire, by fire. Hayo maneno, hiyo misemo, ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie maneno yote, maneno yote yanayokufuata, maneno yote yanayokufuata, maneno yote yanayokufuata, ikuachilie, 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 ikuachilie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Maneno yote inayonifuata, maneno yote, maneno yote iliyonikalia, iniachilie, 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 iniachilie maneno yote, maneno yote inayonifuata, inayonifuata, walionena, walionena, iniachilie kila maneno, imeweka mahangaiko, imeweka mateso, imeweka aibu, maneno yote iniachilie, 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 iniachilie. Usemi wote waliosema imenifuata, imekalia maisha yangu, imekalia maisha yangu, imenikosesha amani, iniachilie, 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 iniachilie,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maneno yote iliyonenwa juu ya maisha yangu ninaachana nayo, ninaachana nayo, ninaachana nayo, ninaachana nayo, ninaachana nayo kwa jina la Yesu, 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 maneno yote walionena juu yangu ninaachana nayo, ninaachana nayo, ninaachana nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iniachilie, iniachilie, iniachilie kila maneno walionena,
Kwa jina la Yesu, maneno yote iniachilie, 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 iniachilie kwa jina la Yesu, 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 maneno yote walionena juu ya maisha yangu
Holy Ghost, sema leo
Fire.
Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Agano yote waliofanya
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, agano yote waliofanya na miungu yao, na miungu yao, agano yote waliofanya na miungu yao, wakataja majina yetu, wakataja majina yetu, wakalaana maisha yetu, wakalaana maisha yetu, Leo, leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, miungu yao, mamlaka yao, inabomolewa, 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 Bomoa, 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 bomoa,
Na miungu yao. Agano yote waliofanya Na miungu yao. Wakataja majina. Wakataja majina. Wakalaani maisha. Wakalaani maisha yetu. Leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Miungu yao. Mamlaka yao. Inabomolewa. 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 Inabomoa. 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 Kwa jina la Yesu. Ninabomoa. Kwa jina la Yesu. Ninabomoa. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Ninabomoa maneno yote. Ninabomoa misingi yote. Ninabomoa. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Ninabomoa. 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 Ninabomoa maneno yote. Ninabomoa. Ninabomoa kazi yote. Ninabomoa. Ninabomoa misingi yote. Ninabomoa. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Ninabomoa. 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 Ninabomoa mipango yote. Ninabomoa kazi yote. Ninabomoa.
Holy Ghost. Sema leo kwa jina la Yesu, Pepo yote, pepo yote, pepo yote waliopuliza, waliopuliza kwa maisha yao, waliopuliza kwa kizazi chao, waliopuliza kwa kizazi chetu, Leo, leo, hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo, ninayamisha, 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 hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo, hiyo pepo, ninahama, ninahama, pepo yoyote walionena, walionena, waliopuliza kwa kizazi chetu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa maisha yangu, hiyo pepo ninahamisha, ninahamisha, ninahamisha,
Leo. Kwa jina la Yesu. Pepo yote. Waliopuliza. Kwa maisha yangu. Walionilisha. Kwa kizazi chao. Walionilisha. Kizazi chetu. Leo. Leo. Hiyo pepo. Hiyo pepo. Hiyo pepo. Hiyo pepo. Ninayamisha. Ninahamisha. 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 Nahamisha. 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 Pepo yote walionilisha. Ninahamisha. Pepo yote walionilisha. Ninahamisha. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo yote walionilisha. Ninahamisha. Ninahamisha. Kwa jina la Yesu. Ninahamisha. Kwa jina la Yesu. Pepo yote walionilisha. Ninahamisha. Ninahamisha. Ninahamisha.
Yote walionilisha kwa kizazi changu, ninahamisha, ninahamisha yote walionilisha juu ya watoto wangu katika ndoa yangu, ninahamisha, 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 ninahamisha pepo yote, ninahamisha pepo yote, ninahamisha pepo yote, ninahamisha, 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 ninahamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uniachilie, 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 uniachilie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yote mlilisha, ninakataa, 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 ninakataa pepo yote, ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninahamisha, ninahamisha, ninahamisha kwa jina la Yesu, ninahamisha, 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 ninahamisha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru
Bwana Yesu,
Ninakushukuru siku ya leo Kunileta mahali hapa.
siku ya leo kunileta mahali hapa. Leo, leo, misingi mpya, misingi mpya kupitia neno lako, kupitia neno lako, ingie ndani mwangu, kwa familia yangu, kwa kazi yangu, kwa business yangu, kwa kizazi chetu, misingi mpya ya neno lako imeingia sasa, kwa mawazo yangu, imeingia sasa, kwa moyo wangu, kuanzia leo, kuanzia leo, ninakusikia, kuanzia leo, ninanyenyekea, kuanzia leo, ninakutumikia, kuanzia leo, ninakutii, kuanzia leo, ninanyenyekea, kuanzia leo, ninakutafuta, kuanzia leo, ninakutumikia, kuanzia leo, ninakutumikia, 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 ninakutumikia Jina la Yesu.
Leo, leo, misingi mpya, misingi mpya kupitia neno lako, kupitia neno lako, ingie ndani mwangu, kwa familia yangu, kwa kazi yangu, kwa business yangu, kwa kizazi chetu, misingi mpya ya neno lako imeingia sasa, kwa mawazo yangu, imeingia sasa, kwa moyo wangu, kuanzia leo, kuanzia leo, ninakusikia, kuanzia leo, ninanyenyekea, kuanzia leo, ninakutumikia, kuanzia leo, ninakutii, kuanzia leo, ninanyenyekea, kuanzia leo, ninakutafuta, kuanzia leo, ninakutumikia, kuanzia leo, ninakutumikia, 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 ninakutumikia.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangilia Yesu na makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Okay. Chukua nafasi yako kwa sababu tunaingia hivyo na vile tunamaliza. Mungu azidi kukusaidia, akupe nguvu.
Amen.
Ili ukue ndani usikue nje.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza, jana kuna kitu ambacho kimenikujia, nilikuwa nasema nizidi kukiombea, japo ingekuwa kwamba nipate muda wa kuzidi kuendelea. Ni haya maombi tumetoka kuomba na wewe, kwa sababu ni maombi ambayo imekalia watu wengi kuhusu misingi. Ni misingi gani ya rohoni inayokuwa kwa maisha yako kabisa. Unaweza kuwa katika huduma kabisa, uko kwa huduma, lakini kuna misingi fulani ambayo imekuikalia. Ile huduma yote unayofanya aweze kupokea matunda, hiyo huduma yote unayofanya aweze kukomaa, hiyo huduma unayofanya haupate matokeo ya ile huduma yako, kwa sababu hiyo misingi ina nguvu, ina nguvu kabisa, kwa sababu misingi ndiyo inapea mti uhai ili izaa matunda. Ndio kwa maana unafanya business haizaa matunda, kuna uhusiano haizaa matunda. Unajiuliza, unaweza kunyenyekea kwa njia yote, unaweza kuweza kufanya namna yote, lakini kuna tabia fulani ambayo itasababisha utokane, utoke tu. Kuna tabia fulani, kuna katabia fulani, kuna kasira fulani, kuna vitukio fulani ambavyo wao wameshapanga, si wewe.
Si wewe, wameshapanga direct, unajipata sasa. Kwa ajili ya kutambua kwamba haiko sawa, utatambua wakati uko nje.
Amen.
Ndio unaanza kutamani hiyo capital uliyokuwa nayo ambayo ulikuwa unadharau, ule urafiki ulikuwa nao unaanza kutamani, ile ndoa ulikuwa nayo unaanza kuitamani tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kabisa. Msichana wangu kanisa hapa, ninaweza kuwa nimezungumza mambo ya wanaume watatu. Sasa mwingine ambaye amepata, wanaishi ni ma problems tu, na yeye ndio sababu. Mwisho anakuja kujielewa kwamba siko sawa. Anakuja, papa, nimeita mume, nimewekalisha, nimewapa shauri, ni sawa, wanarudi vizuri. Kitu kile inakuja tena, yeye ndio wa kwanza kwama. Mwisho anakuja tena, tunaanza kutafuta mwanaume, kubembeleza mwanaume. Unakuwa mjinga, si wewe. Manake kuna misingi fulani inayokuvuta, inonyonya maendeleo yako, inonyonya akili zako.
Amen. Amen. Amen.
Kile wanachoiba, kile wanachobadilisha ni mawazo.
Amen.
Ni mawazo yako.
Amen.
Usifikirie kwamba wewe ni mdogo, ushakuwa mtu mzima. Vile mawazo haiko, wewe utaona uko sawa.
Amen.
Uko sawa. Hapana, kuna misingi ambayo inakusababisha ujipate mwiyo hai.
Amen. Amen.
Tunapokuwa katika maombi haya, inatakiwa uombe kabisa, usikuwe na history. Inatakiwa tuone matunda.
Amen.
Tuone matunda.
Amen.
Hata ya maombi yako tuone.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uzuri wa maombi si experience. Uzuri wa maombi ni matokeo.
Amen.
Uzuri wa huduma ni matokeo.
Amen.
Ijapo matokeo hayakuja tu, jiulize kwanza. Ujiangalie, usitafuta kwanza wachao. Angalia nyuma, misingi gani unayo ya kiroho. Ni ulipoingia katika Yesu Kristo, uko kiroho ama uko kimwili? Usipokuwa kiroho, wao watakuwa wanacheza na wewe kama limoti, wanakufinya vile wanavyotaka, wanakufinya vile wanavyotaka. Lakini ukiingia ndani ya Yesu Kristo, ukikuwa kiroho, ukikuwa mtu wa rohoni, ndipo wao na kazi yao watafunga mizigo yao na wataenda kwa watu wengine, wewe hawatakupata.
Amen.
Ndio kwa maana utaona wewe tu chochote unachofanya unafaulu tu.
Amen.
Chochote unachofanya kuna matunda tu mazuri.
Amen.
Na amani yako iko tu.
Amen.
Hata mapito ikuje, hata vita ikuje, lakini kuna mahali ambapo Mungu anapasua ili wewe ukuwa na amani, kwa sababu wewe ni wake.
Amen. Amen.
Kwa sababu kuna misingi fulani ambayo inakuwa ndani mwako. Mungu anapoona kwamba kuna ukame umekuwa mahali fulani, yeye anatumia maji yake ili wewe ukuwa na uhai, ili uzaa matunda mazuri.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunapoomba maombi haya, anza kuchunguza tu, uangalie. Nilipokuwa na tafakari hiyo neno, misingi na madhabahu ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu madhabahu yanaweza kuanguka na sadaka, madhabahu unaweza kutoka kwa njia yoyote madhabahu. Lakini misingi ambayo walitenda kwenu, walifanya kwenu, itaingia kwa maisha yako hadi mwisho.
Amen.
Sikiliza, mama yangu mimi mzazi, mama yangu mimi mzazi, wakati alipokuwa anaenda shule, kwao kuna uchao, wanaenda shule vile wao wamelelewa ushago. Anaporudi mama yake ameenda wapi? Shamba. Sasa wao wasichana wakirudi inatakiwa waipike, waipike. Sasa mama ametoka saa 6 shule, ameingia kwa nyumba yao. Yeye ndio alitoka wa kwanza. Alipoingia kwa nyumba yao, ametoa uniform. Sasa ameenda kwa jiko, anapata nyama bado inavuja damu. Nyama Bado inavuja damu. Na mama akaangalia nyama, lakini anaenda anaosha jiko, akuja achukue nyama ipike. Moyo wake umekataa ya kwamba mama alienda kwa shamba asubuhi, hii nyama mbichi ni nani ameleta ambaye bado inavuja damu? Mama yangu akaacha, akaenda tu akaipika ugali wake, vile walikuwa na mboka ambaye ni sombe, akaipika akachamusha, akakula hivyo tu, akaachia wadada zake wengine na wandugu zake. Walipokuja wakakula. Sasa akasema nyama iko vile, nilikuwa na njaa, nimewahi kwanza ile nyama ibaki wakati mama atakuja. Kuna watu hapa wanakula ovyo bure. Saa zingine mama yangu ingekuwa mchao, haingetuzaa, ingetutuma sisi kutupeleka. Mama alikataa. Sasa mama yake alipokuja akamwambia kwamba mama, nyama ilikuwa hapa sijaipika, ndio kwa maana nilikupika anza ugali haraka, kula kwanza, baadaye tuipike nyama kitambo baba akuje wakuwe wakula. Anasema nani alileta nyama? Nani? Hakuna. Wakauliza watu wote, hakuna. Wakachukua nyama wakatupia mbwa. Mbwa akuli nyama. Umesikiliza vizuri? Ni nini ambacho walikuwa wanatafuta ndani ya hiyo familia?
Amen.
Kuna misingi fulani walitaka waache ili kuharibu matunda ya uzao wao.
Amen.
Ndivyo mipango ya shetani. Unaweza kuwa umejipata, haujui ni nini mama alikula, haujui ni nini walimulisha, haujui ni nini ambacho walimpea ili wapate kitu kilichokuwa ndani mwake. Wapendwa, ninawaambia maisha ya roho si kitu ya kucheza nayo.
Amen.
Wanaweza kukuchezea leo, baada ya miaka 5 ndio uone matokeo.
Amen.
Mama yangu, bahati nzuri, baba alipomaliza shule akaenda kumuoa, wakatoka. Na Mungu akasaidia hiyo kizazi wote walihama wakatoka, hata mama yao alitoka. Sasa wewe haujajua ya kwamba uchao ama ni kitu kani ambacho mama aligusa, mama alikula bila kujua, lakini kuna misingi ambayo ilibaki ili leo ujipate hiyo hali unayo.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo mpendwa, ninakuambia kwamba kinachoitwa maisha ya rohoni si kitu ya cheza nayo.
Amen.
Ndio kwa maana usiku wa leo kuna kitu nitazungumza nao, Mungu akinipa neema. Afya ya roho. Amen.
Amen.
Niliwaahidi ya kwamba tutazungumzia kuhusu afya ya roho. Ndio inaleta utofauti wakati unapokuwa kiroho, unajiangalia kwanza uko na afya ya roho ama la. Ndio kwa maana watu wengi ako kanisani miaka panda miaka shuka, lakini abadiliki, ako hivyo hivyo tu. Ni maombi hakuna kiwango ameinua, ni wokovu hakuna, ako tu same same na wale ambaye wako nje. Lugha ni moja tu, tabia ni moja, mawazo ni moja tu, ni au hivyo hivyo tu. Ushuhuda gani unaweza kuleta ya kwamba kweli nilipokuwa kwa dunia, sasa niko kwa Yesu? Amen.
Amen.
Baada ya pale tuona afya ya roho, kwa sababu mwili vile tuna mwili, mwili unakula, unakunywa, unavua, tunaulembesha vizuri ili mwili yetu ikuwe smart. Mtu yoyote ako hapa, mwili yako isipokuwa poa, inatakiwa uende hospitali wa kudunga shindano, unatafuta mwili wako kuwa poa. Lakini mtu wa ndani ambaye ni roho anokulinda, anosababisha afya yako ikuwe na kila kitu kikuwe sawa, ni nini ambacho umemulisha? Vile tulivyokuwa katika maombi, kuna watu hawajaomba, kuna watu hawaona kwamba ni ya dhamana. Lakini acha nikwambie, wanaokuwa watiifu na neno la Mungu, Mungu anawalipa.
Amen.
Anawalipa.
Amen.
Ndio kwa maana hatuna ukomavu wa roho, kwa sababu hatujue kuongea kwa Mungu. Mungu anapoongea ana kusudi.
Amen.
Ana kusudi. Usipokuwa na afya ya roho hawezi kujua. Wewe utakuwa mtu wa kuongea tu. Mimi nilikuwa, mimi nilikuwa, mimi nilikuwa, mimi nilikuwa. Hatutaki ulikuwa, tunataka umekuwa.
Amen.
Ulikuwa chini, sasa tumekuona umekuwa juu.
Amen.
Ambia jirani wako, Afya ya rohoni. Yes, leo ni siku ya 9 ya maombi yetu ambayo tutamaliza Jumapili kwa kishina ya kwamba mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, na kakishina kadogo ambaye ni maombi tunayoleta afya ya roho. Swali ninaokuuliza, jinsi gani ya kupata maisha ya roho? Hiyo ni swali unaweza kuniuliza. Sasa papa anasema maisha ya roho, si nienda kanisa, si mimi naingiaka kanisa, si mimi naombaka, si niko kiroho. Maisha ya kiroho ina dis mtu uingiaka. Injapo Yesu Kristo alikuwa na mitume, hawakukuwa kiroho, walizidi kuwa kimwili, kwa sababu walikuwa wanaongea kama watu wote, na wao hawakukuwa na ufunuo, walikuwa wanaongea, wanasikia kile watu wanaongea. Ni kumaanisha kwamba mtu wa kiroho yeye asikie kile watu wanaongea, yeye anasikia kile Mungu anamuongelesha.
Amen.
Kwa ajili Mungu akuongeleshe, inatakiwa roho yake ikuwe ndani mwako.
Amen.
This can unaweza kujiconnect kwa Mungu, ile roho yake ikuwe ndani mwako, uitwe mtu wa roho. Amen. Si kuja kanisa sana, si kumtumikia Mungu sana. Hello?
Yes.
Hello?
Yes.
Yes. Sikiliza. Kwa ajili ukuwe kiroho inatakiwa ujitambue. Hawezi kuwa kiroho usipojitambua, kwa sababu vile uko pale, kama ni vile tunavyoomba, wao uishi kitu au ishi kitu, manake kuna uzito fulani iko ndani mwako, hata kuwaza ama kujaza kuguswa haiko. Ni kumaanisha umejitambua vile uko pale, ya kwamba vitu vya kiroho siko, hata vile wanaomba hivyo haiko kwako. Vile uko pale umejitambua kwamba siko kiroho, ama vile uko pale umejitambua uko kiroho. Kwa sababu tunaweza kuwa tunaomba hivyo tunavyoomba, unaishi nguvu tofauti, unajipata tu mwinuko, hali ingine. Ni kumaanisha kwamba udhaifu ulikuwa nayo, mawazo ulikuwa nayo, magonjwa ulikuwa nayo, wakati unajiconnect na roho hautasikia udhaifu wa mwili. Amen. Hautasikia udhaifu, machungu, stress, magonjwa, hautasikia kwa sababu umeingia dunia nyingine. Inatakiwa kujitambua.
Amen.
Ya pili, kujitambua tabia yako. Kuna tabia ambayo haiwezi kukuconnect kidogo, hata kidogo, kwa sababu tabia inatembea.